Mitandao ya kijamii tumeona wanafanya kazi ngumu, tena kazi ngumu mno, na sisi kama wazee wa baraza la uongozi mkoa huu tumeona sio vema kuja tu kufanya mkutano na kuondoka. Tumeona tukupe uchifu wa Wangoni wa mkoa huu wa Ruvuma kuanzia leo. Kwa hivi, kwa kuwa tumekupa uchifu wa Wangoni wa mkoa huu, kuna utaratibu wa kichifu unafanyika. Tumeandaa wazee pale, wako watatu, watakuja kukupa hilo vazi la kichifu la Wangoni wa mkoa wa Ruvuma. Karibuni wazee kwa zoezi hilo.
Halo, halo, asante. Tupo hapa kwa ajili ya kukupokea kiongozi wetu. Hii ni heshima kuu ya mkoa wetu wa Ruvuma kwa mazingira yetu sisi ya Wangoni. Basi tukifanya hivi tumekupa baraka zote kwamba wewe sasa ni chifu wetu wa Songea. Basi baada ya kusema hivi, basi ngoja niirudishe ile lugha ya babu yetu. Hau wechapanga uye panja pasongea pa mzukulu wako ubasiye vena mafazi na madoda vave mung'anda mwao umsiye mwena mzukulu wako Heche ave na hekima, ave na busara, abalongosi bazukulu badoda na mafazi vave na hekima ya Chapanga, vave mung'anda yako. Mwenyezi Mungu, tunaomba umuongoze huyu mwanao, huyu mtumishi wako, huyu mjakazi wako Heche. Ni kiongozi wetu ambaye tunategemea kutoka kwake hekima zote. Basi atukirimie na sisi kama wewe Mungu ulivyomkirimia hizo hekima, basi naye atukirimie sisi. Kwa siku hii ya leo, naomba sana Mwenyezi Mungu, sisi wazee wa Songea, vijana kwa kina mama, watoto na malaika zetu zote, basi msimame naye huyu kiongozi wetu pamoja na wale ambao anaambatana nao katika msafara wake, lakini umjalie nguvu, heshima, hekima mheshimiwa ndugu yetu Tundu Lissu ambaye yupo kule kwa ajili Yetu sisi wa Tanzania. Basi umpe nguvu sasa aweze kuwa mtu ambaye hajali yale ambayo anakutana nayo kule, sana sana anatufikiria sisi na kutuombea kule. Basi tunaomba sana enyi malaika zetu, Babu Songea, Babu Mputa, Babu Chapuluma na Dadi Mbonani, uwe apanja uje hapa mahala hapa saa hizi tunapoongea, basi tuwe sawasawa kabisa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hau. Asante sana. Mila zetu na desturi zetu tunamalizia hapa, basi tuendelee na itifaki nyingine.
Asante sana Peoples. Tumekwisha kumpata chifu wa Wangoni. Najua ile lugha ilikuwa inamtesa makamu mwenyekiti, lakini nitamsaidia kutafsiri. Peoples.